Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kama vile ambavyo mnaona, hivyo ndivyo hali ilivyo kule jijini Nairobi. Maandamano bado yanaendelea kushuhudiwa na vijana wa Gen Z baada ya kuona ya kwamba pale jijini Nairobi CBD maofisa wa polisi wamefaulu kuwadhibiti hawa vijana wa Gen Z. Sasa hivi wamepanga kuelekea Central Police Station. Ili ndio eneo ambalo Albert Ojwang aliweza kupoteza maisha yake, kwa sababu baada ya kusafirishwa kutolewa kule manyumbani kwao Homa Bay County, alipelekwa mpaka Central Police Station. Na sasa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi wameanza kuimba nyimbo wakisema Central Police Station, tunaelekea Central Police Station. Na watazamaji wangu, sasa hivi vijana wengi wa Gen Z, maelfu na maelfu ya Wakenya wako pamoja na vijana wa Gen Z, wanataka haki ipatikane kwa Albert Ojwang. Sio kule jijini Nairobi peke yake, watazamaji wangu, ambako kunashuhudiwa maandamano sasa hivi, pia kule Homa Bay County manyumbani kwao Albert, pia wanakijiji na vijana wengine wa Gen Z wameanza kuandamana, na makabiliano ni makali sasa hivi kwa sababu pia huko kuna tear gas ambazo maofisa wa polisi wameanza kuwatupia wale waandamanaji. Yaani kifo cha Albert, watazamaji wangu, kimekuja kuwakasirisha vijana wa Gen Z na kuwalazimisha waingie kwenye maandamano, waendelee kudai haki yao. Na jambo lingine ambalo watazamaji wangu wa Kenya wamelifanya nzuri sana kwa familia ya Albert ni kwamba babake Albert kuna mchango fulani ambao sasa hivi anaendelea kuupokea kutoka kwa Wakenya. Wakenya wanaendelea kutuma kile mtu ambacho wako nacho, wanaisaidia familia ya Albert. Siku mbili tatu zilizopita kupitia kwa Eric Omondi, Sisi kwa Sisi, amekuwa akichangishiwa pesa na tunatumai sasa hivi katika jitihada zake za kuendelea kumpumzisha mwanawe atakuwa amepata kitu kidogo cha kuweza kumsaidia. Sasa watazamaji wangu, nataka niwarudishe pale jijini Nairobi niwaonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo bado makabiliano ni makali, maofisa wa usalama wanaendelea kukimbizana na hawa vijana wa Gen Z kuwadhibiti, na hata wameleta zile water cannons. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, zile water cannons zimejaa kila eneo pale jijini Nairobi, na pia barabara ya kuelekea kule kwenye bunge la kitaifa imeweza kufungwa sasa hivi. Hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuelekea kule, kwa sababu vijana wa Gen Z awali walikuwa wanataka kuelekea kule wakiendelea kudai haki kwa Albert. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yes. Direction hii hapa. Yes. Badi anaenda kutoka Treasury.
We want justice. We want justice. We want justice.
We are tired.
Tumepata habari za kusikitisha kuhusiana na kifo cha kijana wangu Albert Omondi Ojwang. Nashukuru kwa sababu mpaka hapa tulipofika nimeona mumetushikilia, mumetembea pamoja nasi kama familia, mumetusaidia, wengine kwa maombi, wengine kwa kutupatia pole kupitia kwa kutupigia simu, wengine wamesikitika kwa namna moja ama nyingine.
Sitachukulia kwa urahisi. Najua imegharimu watu ambao ni nyinyi nafasi yenu kuchukua kijana huyu kama mtoto wenu, kama ndugu yenu, kama mtoto wa ndugu yako pia. Hata hivyo, bado tuko hapa, tunaendelea kutazama na kufuatilia hali inavyoendelea, ingawa mnajua tayari kijana ameshaaga, na swala la msiba ni swala ambalo ni pana. Bado tunanyenyekea kuwaomba muzidi kusimama nasi kama familia, musichoke, maana hatujafika mwisho. Wale wanaotuombea wazidi kutuombea, wale watakao tupatia mkono waendelee kutupatia mkono, wale wanaofuatilia kwa kila namna na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtu, tuendelee kufuatilia haya mambo ili tujue mwishowe haki imeonekana. Haki ya Albert ni haki ya kila Mkenya ambaye bado yuko hai, ambaye hajapitia hali hii, ili aweze kuwa salama. Kwa hivyo ningeomba muendelee kutusaidia. Tokea jana, tokea juzi mumetusaidia. Kwa sasa tuna namba ya paybill ambayo tokea asubuhi, tokea jana, Madam Halifa amekuwa aking'ang'ana ili tukaweze kuwa na paybill yetu ya kutusaidia. Imekuwa kazi kubwa na mpaka sasa tumefaulu kupata nambari ya paybill ya familia ambayo imethibitika. Nambari ya paybill ni 4699944. Namba hii ndio mpaka sasa imethibitika, tuko nayo. Najua kuna wengine wana nia ya kukuja kutusaidia ama kuja kushirikiana na sisi hata kupitia kwenye paybill nyingine, lakini itakapothibitika tutaunganisha pamoja ili tukaweze kubeba huu mzigo pamoja.
Maji ni hayo tu kwa sasa, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuelimisha yanayoendelea kujiri kule jijini Nairobi kuhusiana na haya maandamano ya Gen Z ya siku ya leo. Na mtazamaji, wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hatua ambayo vijana wa Gen Z wameichukua na kuamua kuingia kwenye maandamano ambayo watazamaji wangu, sasa hivi kuna watu kadhaa ambao wameweza kujeruhiwa, wanaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi. Je, unaona hii hatua ambayo vijana wa Gen Z wameichukua ni inastahili kweli ama wangesubiri serikali iwachukulie hatua wale ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye mauaji ya Albert? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami hapa kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.